Tupo hapo bwana na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Tumekuwa tukijifunza vitu vingi sana. Leo tumepata pointi mpya, tumepata masuala mapya, tumepata mawazo mapya. Tukaona turudie tena somo la uungu wa Yesu. Najua Wakristo wengi sana wanasema Yesu ni Mungu. Mwalimu Daniel, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari za kwako?
Habari za kwangu nzuri kabisa, karibu sana. Na leo nikasema sio mbaya tukijifunza tena somo la uungu wa Yesu. Lakini kabla tujaingia sana, nataka nikuulize tu hili swala la kunijibu moja kwa moja. Je, Yesu ni Mwenyezi Mungu?
Yesu ni Mwenyezi Mungu, tena Mwenyezi Mungu mkuu.
Okay. Sawa, nilikuwa jana napitia masomo ya kihistoria nijue kuhusiana na historia ya Yesu Kristo. Nimeona baada ya yeye kuondoka mwaka wa 325 AD, kikao cha Nikea kilikaa kikampitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu mwenyewe. Hii labda likoje ili kwamba kilikaa kikao baada ya miaka 300 baada ya Yesu kuwa ameondoka?
Hicho kikao hakikukaa kwamba waanze kujadili kama Yesu ni Mungu au sio. Kikao hicho kilikuwa ni matokeo ya zile injili nne zilizoko ndani ya Biblia, zinaitwa Synoptic Gospel, kwa maana injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kwamba wakati hawa mitume wapo, kuna watu waliokuwa wanasema Yesu sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu inaonyesha kwamba amezaliwa na mwanamke, yani amezaliwa na binadamu. Kwa hiyo wao katika ufahamu wao wakasema, inakuwaje Mungu akubali kwenda kuzaliwa na mwanadamu? Kwa hiyo wakaleta upingamizi huo. Sasa wao wakataka waseme hivi kwamba Yesu ni mwanadamu tu, sio Mungu. Hicho ni kipindi cha mitume hicho. Ndio kisa cha unaposoma Injili ya Yohana. Ngoja nipite pale nikuonyeshe kwa nini Yohana aliandika haya aliyoandika, ambayo wengine husikii wengine wakiandika. Anasema hivi, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeona Yohana anavyoanza kueleza hapa? Sasa Yohana haingii pale pa kwamba sijui huyu alichukua mimba, sijui mimba ilikaa miezi mingapi, ambapo ndio hoja waliokuwa wanaitumia wale waliotaka kupinga uungu wa Yesu. Yohana anatoa maelezo yake kwa maana ya kuweka kumbukumbu sahihi kwamba jamani, huyu mnayebishania, huyu mnayeona ameenda kuzaliwa na Mariamu, sio kwamba ameanzia pale pa kuzaliwa na Mariamu, hapana. Huyu yuko, yeye ni neno. Ndio hapa naanza kutukumbusha, hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, kwa neno, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno huyo ndio anaenda sasa mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili. Hapa Yohana amekwepa habari za sijui Maria kuchukua mimba. Hapa anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukoona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Umeona hapa kwa nini Yohana aliandika hii? Yohana alifunuliwa kuandika hii ili kufuta hiyo dhana ambayo ndio umeiulizia hapa kwamba kwa nini inaonekana kwenye kikao cha Nisea ndio walipitisha. Sio kwamba walipitisha pale. Pale kuna watu ambao walikuwa na mtazamo kama huu ambao ulikuwepo wakati wa Yohana, wakaurejesha tena. Sasa walipourejesha tena, sasa wewe fikiria hapa tunaongelea ni kipindi cha huku nyuma, si ndio? Twende kwa hapa hapa kwa Yohana kabla hatujaenda kule mbele. Twende tusome sasa baada ya Yesu kufufuka. Huyu Yesu kufufuka amefanyika mwili, nini kilitokea? Yohana ile sura ya 20 nitaanzia mstari wa 26. Anasema hivi, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena pamoja na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa.
Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema amani iwe kwenu.
Okay.
Umeona asili yake hapa?
Ndio.
Sasa milango imefungwa, aliingiaje?
Maana ameingia kimiujiza tu kawaida hivyo.
Huwezi kusema kimiujiza, lazima urudi kwenye asili yake. Huyu ni neno.
Okay.
Neno utalizuia lisipite wapi?
Hapana. Neno lazima lipite popote.
Haya. Milango imefungwa, akasimama katikati akasema amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Hoja hapa iko kwenye mstari wa 28. Tomaso anamwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Hapa Yesu asingekuwa Mungu. Hapa angesema a, mimi sio.
Okay.
Lakini Yesu hapa anamwambia Tomaso, wewe kwa kuwa umeniona, kamuona nani?
Amemwona Mungu.
Kamuona Mungu.
Ngoja. Kabla hatujaenda sana sana. Je, kuna Mungu mwingine tofauti na Yesu?
Hakuna. Ukisikia Mungu mwingine anatajwa tofauti na Yesu, anaangukia kwenye kundi la miungu.
Okay.
Ndio maana Biblia inamtaja Yesu ni Mungu mkuu. Maana yake Biblia inatambua kwamba kuna watu wataitaita wengine Mungu, lakini yuko bosi wao. Ndio maana anaitwa Mungu wa miungu. Yesu ambaye atakuja kuihukumu hiyo miungu mingine. Yaani toka kwenye Agano la Kale kabla hajaja katika mwili, Biblia inamtambua ni Mungu, Mungu wa miungu.
Okay, bado hatujaanza kupitia sana maandiko.
Sawa.
Nataka niulize vile vile katika watu wanavyofanya maombi. Huwa wanaomba, akiomba naomba kwamba naomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa nini umuombe Mungu kwa jina la Yesu Kristo na Mungu ndo Yesu huyo huyo?
Asante sana. Ni kwa sababu ya zile nafsi tatu, nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay.
Si Mungu ni roho.
Ndio.
Tunakwenda sawa?
Sawa, Mungu ni roho.
Lakini huyo Mungu ambaye ni roho, nafsi yake ya pili ya umwana yenyewe ndio iliyokuja duniani.
Okay.
Na yenyewe ndio iliyosema mkimuomba Baba kwa jina langu, Baba atawapa. Akimaanisha Mungu atawapa. Kwa hiyo ndio maana tunapoomba tunaomba kwa jina la Yesu ili kutofautisha. Usije ukawa unaomba tu unasema Mungu, kumbe unaikusudia miungu mingine.
Okay.
Lakini utakaposema ninamuomba huyu Mungu kupitia jina la Yesu, maana yake ndio umemkusudia huyu tunayemsoma ndani ya Biblia sasa.
Okay.
Yeah. Ukumbuka walikuwepo miungu kina Baali. Na watu walikuwa wanawaomba. Walikuwepo kina miungu wengine kina Ashtoreth. Watu walikuwa wanawaomba. Utatofautishaje? Kwa sababu umesema tusisome kwanza Biblia.
Ndio.
Hata Musa wakati anaambiwa naenda kwa wana wa Israeli, alichomuuliza Mungu nini? Wakiniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Kwa sababu miungu ipo, lakini utaitofautishaje jina? Jina.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa, sasa hivi tunaweza tukaingia sasa kwenye maandiko kidogo. Nataka tusome Yohana 14.
Yohana 14.
Yohana 14, nianzie tu, nisome tu mwenyewe, nianzie mstari ule wa 27.
Soma.
Yesu
Yohana 14:27.
Mstari wa 27. Anasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba. Yesu hapo anaongea, kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu Kristo anaongea kwamba anaenda kwa Baba na Baba ni mkuu kuliko yeye. Yesu ni Mungu. Mungu anaenda kwa Mungu. Ni Mungu yupi aliyekuwa anamfuata Yesu Kristo?
Asante. Kila wakati nimekuwa nafundisha jambo hili, nafikiri pia kupitia hapa Simulizi Zoni tuendelee kumaliza utata.
Sawa.
Ukisema baba, baba ni jina? Baba sio jina.
Ni cheo.
Baba ni cheo.
Okay.
Mwana ni jina?
Mwana ni cheo.
Hapana, ni cheo. Roho Mtakatifu ni jina? Hapana, ni cheo. Jina nani?
Yaani huyo Mungu sasa jina lake nani?
Ndio.
Naomba sasa nitumie maandiko.
Sawa, tuende kwenye maandiko sasa hivi.
Tumuulize Yesu. Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina.
Okay.
Mtangazaji hapo hapa amesema majina au jina?
Kwa jina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa hajasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wengi hao wanaoleta hoja kama hii uliyoileta sasa kwenye hapa kwenye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wao huwa wanaongeza la la mbili, ndio maana wanakosa maana iliyoko hapa. Kwa sababu kungekuwa na ongezeko za hizo, yani hapa ingesomwa hivi: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hizo la la mbili ndio zingeleta hoja hiyo unayoisema. Na kwanza hata huku kusingekuwa jina, ingekuwa kwa majina ya. Lakini hapa anaposema kwa jina, kwa hiyo kumbe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wanatumia jina moja. Ni jina gani? Biblia itujibu. Matendo ya Mitume. Ni jina gani hili? Matendo ya Mitume sura ya pili, ninakwenda kusoma mstari wa 38. Inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Umeona Biblia? Yaani najitafsiri yenyewe, kila kitu kiko wazi. Kule Yesu alisema mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio hawa hawa kina Petro walikuwa wanaambiwa haya. Sasa wamefika mahali pa kubatiza. Wao sasa hawajabatiza kwa kutumia zile nafsi tatu. Wao wameamua kwenda kwenye jina ambalo ndani ya hilo jina ndo kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina gani? Matendo 2:38 ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposema Yesu umetaja jina la Mungu ambapo ndani yake ndio kuna nafsi za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hapa sijaongeza akili yangu.
Okay.
Yesu kule anasema kwa jina Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa mitume wakasema, sasa sisi hatuendi na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi tunaenda moja kwa moja na nini? Na jina. Na wamelitaja hapa Petro huyu huyu, Petro anabatiza watu, anasema mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unapobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ndani yake tayari zile nafsi tatu zote umekwisha kuzipata. Na siku hii walibatizwa watu, mstari wa 40, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Okay.
Kwa hiyo swali lako sasa, kuna wengine wakisema Baba, wakisema Mwana, wakisema Roho Mtakatifu, alafu tena wanasema Yesu yuko pembeni.
Ndio.
Ndio ninarudi kwenye hoja yako ya ile Yohana 14:27. Yesu alivyosema ninakwenda kwa Baba, si ndio? Kumbuka kwamba pale ni mwana, yani kwenye ile ile ndani ya Yesu ambapo kuna Baba kuna Mwana. Wakiwa mbinguni ni hivyo hivyo, ni Yesu ambao ndani kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini kuja duniani Baba na Roho Mtakatifu wakamtuma Mwana kwamba wewe katuwakilishe duniani.
Sasa hapo ndo nachanganyikiwa zaidi.
Ehe.
Baba na Roho Mtakatifu wakamtuma mwana akawakilisha. Huyo mwana ni nani?
Huyo mwana ndo huyu anaitwa Kristo.
Ndio. Ndo Yesu au sio Yesu?
Ndo Kristo. Kwa sababu ukisema ndio Yesu, wale wawili sasa wale waliotuma sio Yesu. Wakati hapa tumesoma kwamba Yesu anaposema mkawabatize watu kwa jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kweli mitume wameenda kubatiza, wakabatiza kwa jina la nani?
La jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake ndio jina la Yesu Kristo.
Mitume wamebatiza kwa jina la Yesu. Tumesoma hapa Matendo 2:38, ambalo ndani yake kuna nafsi zipi?
Wanabatiza kwa jina la Yesu. Kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Ndio maana nikakwambia sasa wewe umeniuliza hapa. Kwa hiyo mwana umeuliza kwamba kwa hiyo Yesu
Roho Mtakatifu na Baba wamemtuma mwana. Huyo mwana ni nani?
ndio huyu ambaye kwa huku duniani leo tunamuita Yesu Kristo.
Okay.
Kwa sababu Baba sio Baba Kristo.
Okay.
Na inaitwa Kristo kwa sababu ya ile kuchukua mwili. Kumbuka tumesoma huyu toka mwanzo ni neno. Sawa?
Kwa hiyo ile hali ya kutoka kuchukua neno, yani kutoka katika hali ya neno na kuja katika hali ya mwili ili aje kuonekana na wanadamu.
Okay.
Ndio maana ameitwa Kristo. Tunakwenda sawa? Kwa sababu vinginevyo, yani vinginevyo si tunasema Yesu amekuja, Yesu ni Mwokozi.
Ndio. Yesu ni Mwokozi, Yesu.
Neno litatuokoaje? Yaani neno peke yake.
Sijajua neno linatuokoaje, lakini si huwa tunapobatizwa yale chote kinachofanyika ile si ni neno, kwamba ndio vitendo na neno si ndio Yesu Kristo.
Nisiongelee kubatizwa.
Okay.
Si tunasema Yesu ni Mwokozi, alikuja kutuokoa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Alituokoa kwa njia gani? Ngoja nikusomee hapa.
Okay.
Yeah. Ngoja nikusomee hapa. Kuna hiki kitu naona watu wengi huwa kinakuwa kinawasumbua. Na ndio maana wanachanganyikiwaga kwa sababu ya kutokujua kilichoandikwa. Nasoma Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28. Inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Sikiliza hapa, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa turudi. Mungu ni roho.
Mungu amelinunua kanisa kwa damu yake.
Ehe. Roho inatoa damu?
Hapana. Roho ni upepo.
Neno linatoa damu?
Neno halitoi damu.
Ili damu ipatikane, linatakiwa hilo neno lifanye nini?
Maana lazima livae mwili.
Lazima livae mwili.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapo anaposema bado sasa mimi swali langu, anaposema Baba ni mkuu kuliko mimi, huyu anayeongea ni Yesu au sio Yesu?
Anaongea ni Yesu mwana, kwenye nafsi ya mwana.
Kwa hiyo maana yake kuna Yesu mwana, Yesu Baba, alafu kuna Yesu Sio Mungu tena.
Baba, Yesu Roho Mtakatifu. Ukishasema hivyo hapo ndio sasa ndio Mungu. Yaani iko hivi, mimi sielewi, naomba nifahamishe vizuri.
Okay.
Ukisema kwa mujibu wa Biblia, ukisema Mungu, si ndio?
Ndio.
Ndani yake umeiweka nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Hicho ndio kinachoitwa Mungu kwa mujibu wa Biblia.
Sisi tunasemaga yule mkuu tunamwitaga Mwenyezi Mungu.
Ndio huyo nayemsema Mwenyezi Mungu. Ndio huyu hapa ambaye ndani kuna Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa?
Ndio.
Ndio maana kwa sababu hawa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio tunaoita Mungu. Sasa inakuja hivyo, ukisema Mungu sio jina. Mungu ni title tu. Jina lake nani?
Jina lake ndio Yesu.
Jina lake Yesu. Je, hilo ukitaja jina lake Yesu, ndani ya hiyo jina lake Yesu kuna nini? Ndio kuna hiyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa ushahidi wa maneno ya Yesu mwenyewe. Kwenye Mathayo 28:19 ndio anawaambia watu mkawabatiza watu kwa jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambapo ukimbatiza mtu kwa namna hiyo, hapo umembatiza mtu kwa jina la Mungu. Sasa watu wengi ndio wanatofautisha. Sasa wanashindwa kuelewa kwamba hivi Yesu anavyosema naenda kwa Baba, Yesu anavyosema Baba ni mkuu kuliko mimi, wakati huo anapoongea pale yeye akiwa nani?
Ndiyo.
Akiwa mwana. Si tumesoma hapa Yohana 1:14. Ngoja niirudie hapa ili uweze kupata na kwa faida ya watazamaji wetu. Yohana 1:14. Yohana 1:14. Anasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Umeanza kuiona hapa?
Kama wa mwana pekee.
Kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Sasa huyo mwana pekee atokaye kwa Baba ni nani? Na kama Baba ni Yesu? Hapo ndo tunapokuja kuchanganyikiwa.
Mtangaza atokaye kwa Baba.
Utukufu wa mwana pekee
Hapa limetajwa jina Yesu hapa?
Halijatajwa jina la Yesu.
Hapa zinatajwa title tu.
Ndiyo.
Sasa jina lao wanaitwa nani? Hizi nafsi hizi jina linaitwa nani?
Nafsi tatu kwa mafundisho ambayo nimesoma ya Ukatoliki.
Kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mafundisho, tunataka Biblia.
Kwa Biblia hapo inavyosema. Jina lake ni nani? Maana hizo nafsi tatu jina lake ni Mungu. Lakini
Mtangazaji unakosea, utawakosesha watu hapo.
Tukisema jina lake Yesu
Ngoja nianze nilichosema. Ngoja nianze nilichosoma.
Ndiyo.
Nimesoma wapendwa watazamaji wetu, huyu mtangazaji anawawakilisha nyinyi.
Okay.
Tunajua kuna wengine mnatatanika sana na swala hili.
Ndiyo.
Mathayo 28:19. Naomba usikie maneno ya Yesu.
Okay.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikakuuliza hapa mtangazaji, ukasema hapa ni kama umeelewa. Nikauliza swali, hapa pametajwa majina au jina?
Jina.
Limetajwa jina. Manake ni jina hili moja ambalo ndani ya hilo jina moja kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa mpaka hapa sasa?
Ndio.
Biblia inasema, sio mimi.
Sawa.
Tukataka kujua hili jina linalotajwa hapa ni jina gani? Tukaenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili ule mstari wa 38. Unasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Swala ni lile lile kubatizwa
kwa jina lake Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sasa
wakati kule Yesu alisema mkawabatize watu kwa jina Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikasema hivi, hawa mitume badala ya kwenda kwenye zile nafsi, wao wakaenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye jina
ambalo ni Yesu Kristo. Lakini hapa mwalimu umeniambia kwamba Yesu Kristo si, Baba hawezi kuwa Kristo.
Kwa sababu Baba ni roho ambaye hajachukua mwili ili awe Kristo.
Ndio.
Aliyechukua mwili ni Mwana ambaye naye ni Yesu.
Ndiyo.
Ni Mwana lakini amechukua mwili, ndio maana anaitwa Kristo.
Sawa. Lakini hapo hao wametaja jina moja kwamba mkawabatize kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ninachojua ni kwamba Kristo, Yesu Kristo sio Mungu Baba. Si ndio kwa maelezo yetu ambayo tumeshaongea hapa kwamba Yesu Kristo sio Mungu Baba, ila ukimuita Yesu ndo atakuwa Mungu Baba, si ndio? Kwamba Kristo sio Mungu Baba.
Yaani hapa okay, tunaposema Yesu Kristo
ndio sio Mungu Baba au ni Mungu Baba? Kwa sababu mwanzo tulikubaliana kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe, yani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Ila Yesu Kristo sio Mungu Baba kwa sababu Baba sio Kristo.
Nilisema Kristo Nikasema Kristo sio Baba kwa sababu Kristo ni pale ambapo nafsi ya pili ya mwana ilipochukua mwili.
sio Baba. ndio Lakini hapo hao wanasema akabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana yake hapo Mungu yule Mungu Baba na Roho, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na Mwana hapo hajawekwa. Maana yake hapo anayezungumziwa ni Yesu, kwamba lazima kuna huyo Baba.
Ndio maana nikakwambia kuna kitu ambacho unakiruka hapa.
Okay. Huyo Yesu Kristo hapo ndio Baba mwenyewe. Yesu Kristo hiyo iliyowekwa hapo kwamba tukabatize kwa jina la Yesu Kristo. Imemalizia kabisa Yesu Kristo.
Ndio.
Huyo ndo Baba mwenyewe, yani huyo ndo Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu.
Okay, hapa panamaanisha kukamilisha uungu wa Mungu kutoka katika roho mpaka kuja katika mwili.
Okay.
Ndio maana yake unaona imetajwa mpaka Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Huyu kumbuka ni Mungu, tumesoma kule, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, si ndio? Kwa hiyo Mungu katika nafsi yake ya mwana imechukua mwili na kuja kukaa kwetu. Ilipokuja kukaa kwetu ikaitwa Kristo.
Okay.
Tunakwenda sawa? Sasa kwenye kubatizwa hapa ndipo anaposema sasa mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 28:19 alijumulisha hata hiyo ya mwana. Kwa sababu kama Yesu asingeijumulisha kwa mwana, huenda hawa huku asingetuandikia, Roho Mtakatifu asingewaongoza kutuandikia Yesu Kristo.
Okay.
Umeona? Kuonyesha kwamba sio Baba tu peke yake, no, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwana ndio huyu Yesu Kristo ambaye hapa mnabatizwa kwa jina lake pia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika ubatizo huu nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu zote zimehusika.
Okay.
Zote zimehusika. Kwa hiyo sisi tunaposema Mungu, kwa mujibu wa Biblia ukisema Mungu, yani umetaja hizi nafsi zote tatu zinapoendelea kufanya kazi kila moja kwa wakati wake. Kwa mfano Yesu anaposema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndiyo.
Tunasema hivi, wakati wa uumbaji nafsi iliyokuwa mbele zaidi kuliko nyingine ilikuwa ni ya Baba.
Okay.
Sawa?
Ndiyo.
Sio kwamba za mwana hazikuwepo. Ndio maana ukisoma Mithali 8:22, angalia hapa Biblia inavyosema.
Ndiyo.
Nasoma hii kuthibitisha kwamba na mwana ilikuwepo. Mithali 8 Ule mstari wa 22 anasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yasiasi amri yake, alipoiasisi misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Umeona hapa mwana anavyojieleza sasa.
Mwana anajieleza, amejieleza vizuri, lakini huyo mwana sisi tunamjua ni Yesu Kristo.
Sasa hapa unasema Yesu Kristo baada ya kuja kuchukua mwili.
Sawa, na hapa
anaongelea kwenye uumbaji.
Sawa, hapo maana yake alikuwa bado hajaja kwenye ulimwengu huu wa sisi. Hapo alikuwa anaposema alikuwa yeye pembeni yake, alikuwa pembeni ya nani? Si hapo
ya Baba.
Kwa hiyo yeye sio Baba.
Mwana sio Baba. Si ndio mtangazaji na wafuatiliaji wetu. Tumesoma hapa Yesu ametenganisha nafsi hizi tatu. Mathayo 28:19. Yesu amezitaja, kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Na hapa huyu mwana tunayesoma hapa kwamba kama mtu kwa swali lako umesema kwa hiyo inaonekana kama mwana pengine hakuwepo. Nikakwambia hapana. Mwana alikuwepo kwenye uumbaji. Aliyekuwa anajitokeza zaidi alikuwa nani? Baba, ambaye hapa kwenye maandiko tumesoma Bwana, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaogopa kutamka neno Yehova. Kwa ndio maana walikuwa wanaita Bwana, kwa Kiebrania wanaita Adonai. Sasa huyu mwana naye anasema mimi nalikuwepo na mimi nalikuwa stadi wa kazi, lakini aliyekuwa mbele zaidi wakati huo nani?
Baba.
Baba. Haya, tumefika kwenye
maana yake hapo tayari walikuwa kweli wametengana, wapo wawili. Huyo baba huyo hajawahi kuja kwetu, maana yake ambaye sisi tunasema alikuja kwetu ni Yesu Kristo. Hapo hiyo ndio hiyo ndio sababu inayokuja kutushangaza pale ukituambia Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, ndiye Mwenyezi Mungu.
mwana sasa Ndio maana nikakwambia
hapo tayari tu walikuwa wawili. Hapo mwanzo kabisa hawajafika hata huko kwenye ulimwengu, walikuwa wawili.
Sasa walikuwa watatu.
Walikuwa watatu na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Kuna huyo mmoja. Maanake kuna huyo mmoja ambaye ni mkuu kuliko wengine, kama hapo aliposema Baba ni mkuu kuliko mimi. Na hapo hayo maandishi ya kutoka Mithali yanaonyesha hivyo.
Ndio maana nimekuambia sasa, alipokuja kuchukua katika mwili ndipo anapoanza kuitwa Kristo, huyu mwana ndipo anapoitwa Kristo. Kwa sababu neno Kristo maana yake kwa Kiebrania ni Masihi.
Mpakwa mafuta mnasema.
Sasa mpakwa mafuta hiyo ni tafsiri yetu ya Kiswahili. Lakini katika Kiebrania ni Masihi. Katika Kiyunani ndo Kristo. Kiswahili mpakwa mafuta. Anakuwa mpaka mafuta ili awe nani? Nabii, kuhani na mfalme.
Okay.
Ambavyo hivyo vyote huyu Yesu huyu alivifanya alipochukua mwili kuja duniani. Alivifanya hivyo.
Okay. Sawa.